Tunategemea mahakamani ndo kwenye haki popote pale palipo, lakini tunajua mahakamani ndo zinaposomwa sheria, na bahati nzuri wote wana sheria. Lissu mwenyewe mwanasheria, mahakimu ni wanasheria. Kwa hiyo tunasubiri maamuzi kutoka kwao kwamba nini kitachohukumiwa, na huwa tunafanya makosa kujadili kitu ambacho kiko mahakamani. Nadhani kwa mujibu wa sheria inakuwa ni makosa kwamba jambo likishakuwa linasubiri hukumu alafu nyinyi mkalizungumzia kwamba lina 1, 2, 3, 4, kisheria inakuwa ni makosa. Kwa hiyo mnaweza kuzungumza jambo ambalo halijafika kule mahakamani, kwa sababu likishafika mahakamani limefika katika muhimili mwingine kabisa ambao unakwenda kutazama nani ana haki, nani hana haki. Na ndio maana huku kuna wanasheria, huku kuna wanasheria. Hakimu anafanya kazi ya kusikiliza wale wanasheria, halafu yeye ndo anaamua kwa kosa hili au kwa matakwa hayo, huyu yuko huru au huyu anastahili apate adhabu. Kwa hiyo kesi ipo mahakamani. Cha msingi kuomba tu kwamba watu wamuogope Mungu katika kutenda haki. Yaani ifike mahala tutende haki, mwenye haki apewe haki yake. Hivi ndio tutakwenda kwa usalama zaidi, yani pasionekane kana kwamba kuna mtu anataka kunyimwa nini haki. Hapana, huyu ikiwa haki yake apewe, ikiwa sio haki yake aadhibiwe kwa kile ambacho mahakama inaona huyu amefanya kosa. Lakini niseme kitu kimoja ambacho sizungumzii sasa mahakamani, nizungumzie tu Tundu Lissu kutokana na yale aliyokuwa anayoyasema. Unajua, kusema inaweza kuwa unasema jambo la haki, lakini unalisemaje lile jambo? Ndio shida hapa hapa. Bado unaweza kuzungumza haki wewe, lakini unaisemaje lile jambo sasa? Unajua, mpaka mimi kwa akili zangu mpaka inafika huyu bwana kwamba anakamatwa ni yale maneno ambayo aliyoyatamka. Ametamka maneno kwamba tutafanya labda uhaini, sawa bwana au tutazuia huo uchaguzi. Kuna maneno mabaya hapa kati aliyafanya nini, aliyazungumza mpaka akakamatwa, kwamba labda anasema kwamba tutafanya uhaini, uchaguzi hautofanyika, tutafanya hivi. Unajua sometimes wana lengo zuri la kutamka yale maneno, kwa nini anatamka, lakini maneno gani basi unayoyasema? Bado unaweza ukasema maneno ambayo mimi yakanitia shaka. Unaposema kwamba labda utafanya uhaini, labda tutapindua, labda mtu akazungumza tutapindua nchi bwana, uchaguzi hautofanyika. Miwe Bato nakujua wewe ujanja huo una. Sasa kwa nini unazungumza haya maneno? Kwa hiyo mimi nitapatwa na wasiwasi, kwa nini wewe unasema haya maneno? Nyuma yako wewe utakuwa na watu labda, au kuna kikundi wewe unachokitegemea.
Nyuma kuna watu
Inawezekana nyuma yako wewe kuna watu sasa mnataka kuja kufanya hivi vitu. Kwa hiyo mimi kama nchi lazima niwe na wasiwasi na wewe.
kwamba huyu nguvu hii anaipata wapi?
Asante sana. Nguvu hii anaipata wapi ya kutamka haya maneno ya kutishia kwamba litafanyika jambo moja mbili? Anapata wapi hii nguvu? Kwa hiyo sasa lazima tuwe na wasiwasi na wewe, na tukikuachia tunaamini kwamba hatujui nguvu yako ikoje ya kuja kufanya hilo unalolitaka la uasi. Unajua neno limetumika uasi, neno baya sana kufanya uasi, manake kama kupindua nchi, yani manake huo ndio unaitwa uasi. Kwa hiyo polisi kama polisi, unapozungumza jambo hili kwamba tutafanya uasi, lazima wakushikilie, na sio yeye. Hata wewe Bata ukisema kwamba nchi hii mimi nitafanya uasi, lazima wakukamate. Kwa nini? Wewe unafanya uasi unapata nguvu kutoka wapi? Japokuwa mimi Bata wewe nakujua una lolote unaloweza kulifanya, lakini sasa unategemea nguvu kutoka kwa nani mpaka useme utafanya nini? Utafanya uasi. Kwa hiyo hapa lazima, hapa ndipo kosa ambalo linapopatikana hapa. Ili neno sio zuri kulitamka, kwamba unaposema mimi nitafanya uasi, neno baya sana hili. Kwa hiyo wale watu ambao mpo nao pamoja lazima watie mashaka. Bato unataka kufanya uasi, umejipangaje? Kwa hiyo lazima sasa Bato kwanza ushikwe. Bwana tueleze bwana, wewe umefanya nini hivi bwana?
Wakufuate.
Tukiona Bato unaambatana na Sheikh Shafi, huyu yuko ndani. Sheikh Shafi lazima tukukamate. Unaona eh? Yaani watu wanakukamata kutaka kujua sasa wewe una Una nguvu ipi? Unategemea nini mpaka kutamka maneno haya kwamba tutafanya nini? Tutafanya uasi. Sio nitafanya, tutafanya uasi. Yani una nguvu ipi? Kwa hiyo kama polisi hawezi kukuachia kwa maneno haya.
Sheikh Shafi, tuliona umezungumza kwamba ukiona jambo hili mtu anazungumza huenda kuna nguvu ya watu wapo nyuma. Juzi kati tuliona baadhi ya watu wa kwamba watu wa sheria kutoka nchi jirani Kenya walikuja kwenye kesi ya Lissu kama hii, lakini baadaye tuliona kilichotokea. Maneno mengi yalizungumzwa na kina. Nataka kusema kwamba pengine pia kuna nguvu ya watu ambao wapo nje pia ambao wanaisukumiza hii issue kwa hivi.
Mimi sina majawabu mazuri katika hilo kwa sababu sijasoma sheria za Tanzania kwamba wanasheria wanapotoka nje kuja Tanzania, yani sheria inasemaje katika hilo. Si mchambuzi sana wa sheria, kama sheria itakuwa inawaruhusu au haiwaruhusu. Lakini mi point yangu ambayo nataka kuisema kwamba unaweza ukatamka maneno ya kudai haki, lakini yale maneno yakasababisha madhara, japokuwa wewe inawezekana huna madhara yoyote, lakini sisi tunapoyasikia yale maneno lazima tupatwe na mashaka. Wewe unaposema utafanya uasi unategemea nini? Na endapo hatujadhibiti mapema hili jambo, sasa litakapokuja kutokea, maanake si tutakuwa wazembe. Uzembe wetu nini? Mtu alishatangaza kwamba yeye atafanya kitu fulani, mbona mkuchukua tahadhari yoyote?
Kwa hiyo yale maneno ndio shida, yanaweza kuleta shida kwa wananchi
Yale maneno mabaya sana. Sio kudai haki. Kudai haki sio shida. Yaani kudai haki ni sheria, wala sio shida kudai haki. Na kwa mujibu wa katiba tunao uhuru wa kuzungumza, tunao uhuru wa kubadilishana mawazo, tunao uhuru wa kutoa maoni yetu tunapoona mahala hapaendi sawa. Ila katika maoni unayozungumza kuna neno ukilitamka linachafua hali ya hewa sana, kiasi ambacho hata kama mimi ndo kiongozi alafu bado unaniambia nitafanya uasi, mimi unaniwekaje?
kabisa.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nitakuwa katika tension kubwa sana kwamba huyu anaposema atafanya uasi, mimi najua huyu hana jeshi, hana nini, hana nini. Kuna nguvu gani ya ziada inayomfanya mpaka aseme kwamba tutafanya uasi? Sasa hiki ndio kinawaogopesha watu.
Na baba anajiamini, hata leo alipoingia mahakamani
Sasa hiki ndio kinachowaogopesha watu. Kwa hiyo hiki lazima kikupe shida. Kikupe shida kwa nini? Uasi maanake unaweza kutafsiri ni kupindua nchi. Unaposema tutafanya uasi, unaweza kusema kwamba kupindua nini nchi. Mimi nikwambie kitu kimoja, mimi muumini wa haki sana. Napenda sana haki na huwa simung'unyi maneno. Kuna maandamano walifanyaga Chadema, maandamano ya kudai sijui uhuru wa siasa wa nini wa nini wa nini. Yale maandamano mimi nilikuwa tayari kushiriki, mimi kama mimi, ilikuwa mwaka, nadhani mwaka jana sijui.
mwaka gani?
Nilikuwa nasema hata mimi kama maandamano ya kwenda kumwambia rais kwamba kuna 1 2 3 4 tunachokihitaji, basi hata mimi nitashiriki, si ndio wakati mzuri wa kumuonyesha rais. Lakini yalipogeuzwa yale maandamano yakaandikwa Samia out, kwamba hii maandamano ya kumtoa rais, pale nikasema hapana, sasa haya sio maandamano, kwa sababu kila kitu kina haki na sheria yake ya kukifanya. Unaposema kwamba hamumuhitaji rais awe madarakani, tumeweka taratibu za uchaguzi. Kwa hiyo wewe shawishi watu wasimchague ili atoke pale kwa njia ya nini? Ya uchaguzi. Lakini usishawishi watu kwamba watoke pale kwa njia ya vurugu. Lile sasa haliwezekani. Kwa nikaona hapana, kumbe mlengo wa maandamano haya sio mlengo uliokuwa mzuri kwa lile ambalo watu wanalohitaji. Watu wakiandamana wakionyesha mabango yao, rais huwa anasoma, kuna vitu rais havimfikii, lakini akishaona kwenye vyombo vya habari watu wameandamana na wanaonyesha mabango, inakuwa sawa, anasoma yale mabango, kumbe kuna 1 2 3. Lakini mama aliruhusu yale maandamano, watu wakaandamana, wakapewa ulinzi, magari, maambulesi, wakafanya maandamano wakamaliza. Lakini hayakuwa vile yalivyotakiwa kuwa. Kwa nini? Kwa sababu ile kauli mliotumia, mimi najua rais tunaweza kumtoa kwa sababu ya kupiga kura. Tupambane tu kwamba vile wanavyotaka, kwamba wakiona jambo hili la kupiga kura aliendi vizuri, waseme tu kwamba tume iwe hivi, parekebishwe hivi, turekebishe hivi, ili wewe uwashawishi watu kwamba bwana, sasa hivi tunaingia katika uchaguzi, kama tunaingia katika uchaguzi, naomba chama changu kipate ridhaa ya kufanyaje, ya kuongoza, lakini sio Uongoze nchi kwa sababu ya kupinduana, sijui kuchafua nchi. Hayo yanakuwa sio sawa na wala hayaiwi sawa na wala hakuna usawa wa jambo hilo.
Labda la kumalizia kwenye hili la Lissu, Sheikh Shafi, kuna mtu ambaye akisikia kwamba kesi ya uhaini, huu uhaini kuna baadhi ya watu hawaelewi ni kitu gani. Uhaini ni kitu gani kwa Kiswahili sanifu?
Uhaini maana yake ni kama kufanya mapinduzi. Uhaini ni kama vile unaweza kusema bwana nataka kufanya mapinduzi, yani kupindua jambo kisha wewe ukalikalia wewe pale juu kwa Kiswahili. Sijajua sheria, wanasheria wanasemaje, na ndio maana wako mahakamani tunasikiliza sheria zitasemaje, lakini iko ni sio kitu kizuri. Unajua, unaweza ukafanya mistake ya maneno ndogo tu ikakutoa katika, ukatafsiriwa vile ambavyo watu wanavyoweza kutafsiri, na unaweza kuwa na jazba ukalizungumza jambo kwa jazba likawa na madhara hilo jambo. Na ndio maana sisi tunafundishwa kwenye Uislamu usitoe yani kitu ukiwa na furaha sana au umekasirika sana usitamke jambo, kwa sababu furaha ikizidi nayo unaweza ukatamka chochote, hasira ikizidi nayo unaweza ukatamka chochote. Sasa hili ni jambo baya ambalo unaweza likatokea japo na malengo mazuri, kwamba mimi malengo yangu 1 2 3 4, lakini sasa nimetamka jambo ambalo nchi inastuka. Huyu anataka kufanya jambo hili kwa vipi? Mbona anataka kuiondosha amani ya nchi? Mbona anataka kufanya jambo la uhaini, afanye sema jambo la uasi? Sasa hili linakuwa ni shida sana. Kwa hiyo tuchunge zile kauli. Tunawezekana tulikuwa tunadai haki, lakini kauli zetu zikawa sio sawa, zikatupeleka katika matatizo.
Uchunge kauli, inawezekana kauli zetu zikatupeleka kwenye matatizo. Maneno ya mwisho ya Sheikh Shafi kuhusiana na swala hilo ambalo leo limechukua nafasi kubwa sana katika kila platform Tanzania na kila media ya mahakama na Tundu Lissu. Kesi imeahirishwa tena. Endelea kuwa na sisi, kuna mengi zaidi yataendelea hapa.